Matola, tueleze namna ambavyo umeushuhudia usiku wa tuzo za TFF kwa msimu ambao umemalizika 23/24. Yapi maoni yako, lakini pia kile ambacho kimefanywa na TFF na maboresho mbalimbali kwenye tuzo za msimu?
Ya, mechi ya kwanza niwapongeze waandaaji na niwapongeze TFF kwa sababu sio kazi rahisi kuweza kuchanganua na kuweza kupata wale ambao walio bora kama katika vipengele vinavyoonekana kutokana na ushindani uliokuwa mkubwa sana katika ligi, lakini kiukweli wamekwenda kihalisia na wameweza kuchagua watu ambao waliostahili, na naweza kuwapongeza kabisa walioweza kupokea tuzo hizi kwamba nafikiri ilikuwa ni mwaka wao mzuri uliopita na waendelee katika msimu ujao.
Tuzo bila shaka zinaongeza kitu kwenye klabu. Tumeshuhudia msimu huu Young Africans wakichukua tuzo nyingi hasa kwa wachezaji wao, hata pia kwenye kikosi bora cha msimu wao wachezaji wao wameingia wengi. Inawapa funzo kama Simba Sports kwenye msimu ujao kufanya vizuri, na nyie pengine tukaona nyota wengi wakiingia kwenye kikosi bora.
Ya, nafikiri wame deserve kwa sababu walikuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo walikuwa na haki kuweza kuingiza wachezaji wengi katika kikosi cha kwanza, lakini vile vile kuweza kutoa wachezaji wengi katika tuzo kwa sababu walikuwa na msimu mzuri, wameweza kuwa ni mabingwa wa ligi lakini ni mabingwa wa FA. Kwa hiyo nafikiri walikuwa na deserve kabisa. Hii nafikiri ni changamoto kwa kila timu. Nafikiri kila timu inahitaji kupata wachezaji ambao wanakuwa ni bora na waweze kuweza kuchukua tuzo kama hivi. Kwa hiyo nafikiri sio changamoto kwa Simba, nikafikiri kwa vilabu vyote kuweza msimu ujao wachezaji kuweza kufanya vizuri na timu kuweza kupata tuzo kama ambazo walivyofanya wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wengi sana tunaona wanapata hamasa pale pindi wanapopata sifa nyingi katika tuzo. Tumeona tuzo ambayo ilikuwa na shauku kubwa ni tuzo ya mchezaji bora wa msimu na MVP ni Aziz Ki. Pengine labda kauli yako ni ipi kwake, ulikuwa unamuonaje na pengine tuzo hii ni sahihi kwake kuipata kwa mtazamo wako?
Ya, kiukweli siku zote kama nilivyosema, kupata tu mchezaji bora wa mwaka ni vipengele vingi na unakuwa kuna ushindani mkubwa. Kwangu mimi nafikiri Aziz alistahili. Alistahili, alikuwa na mwaka mzuri sana, ameweza kufanya kazi kubwa sana na amestahili. Na niwapongeze waandaji, nimesema kwamba amechagua watu sahihi. Kwa Aziz Ki kastahili na ni kweli nimpongeze na nimwombee aweze kuendelea katika performance yake aliyokuwa nayo katika msimu uliopita.
Shukrani sana.
Asante.